Naam, mtazamaji, nadhani utakuwa unafahamu kwamba Zuchu of course it's official amesha release kazi yake mpya kabisa ambayo inaitwa Amanda, na tunafahamu kwamba watu wengi sana bwana wametokea kuwa disappointed. Watu wengi sana wameanza kusema kwamba nyimbo sio nzuri kwa sababu ni mahadhi ambayo hawajamzoeaga Zuchu akiwa anaimba nyimbo za namna hiyo, lakini Zuchu ameonyesha msimamo wake na ameweka wazi kabisa kwamba bwana, ngoma zinazofuata huko mbele ni za namna hiyo na hawatozielewa kabisa. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye hajapenda hii ngoma basi akatafute msanii mwingine wa kumshabikia, kwani yeye ameamua aishi humo na atakuwa anaachia ngoma za namna hiyo mwanzo mwisho. Umeona bwana eh? Kwa na kwa wale ambao wameamua kumsapoti Zuchu basi wanachotakiwa kufanya ni kwamba wafunge mkanda, kwani safari ndo kwanza inaanza. Umeona bwana. Kwa hiyo Zuchu anaipiga promo hii ngoma ya Amanda to the maximum. Nadhani kila mtu atakuwa ameshaanza kuelewa kwamba sababu ya Zuchu kuipiga promo hii ngoma ni nini, ni kutokana na kwamba hii ni nyimbo ambayo inaonyesha wazi kabisa kwamba Zuchu ameamua kupania. Ameamua kupania baada ya watu kumsema, sasa anataka wa prove wrong kwa hii ngoma kuwa successful. Kwa hivyo basi promotion ambayo Zuchu anaifanya sio ya nchi hii kabisa. Hivyo basi moja kwa moja ni kwamba wadau mbalimbali wa mziki wa Bongo Flava wamejitokeza kulizungumzia hilo swala. Kwa mfano hapa bwana Elmando ameposti moja kati ya challenge ambazo Zuchu ameendelea kuzifanya. Zuchu amefanya dance challenges za kutosha takriban 9. Umeona jinsi gani ambavyo ameamua kuwekeza katika hii ngoma ya Amanda, jinsi gani ambavyo ameamua kuonyesha yuko serious kuipush hii ngoma iende. Kwa hiyo Zuchu bwana amefanya challenges 9 kwa lengo moja tu la kupromoti wimbo huo wa Amanda. Lakini ukiachana hizo challenge 9 ambazo Zuchu amezifanya bwana, ni kwamba bibie Zuchu kitu kingine ambacho tumekiona ambacho amekifanya ni kwamba ametengeneza mpaka skit na jamaa ambaye ni mwigizaji wa Bongo Movie anaitwa Isarito. Huyu Isarito bwana ni yule jamaa ambaye tunamuonaga anaigiza katika matamthilia mbalimbali ya Azam na DSTV. Kwa hivyo basi ni mmoja kati ya waigizaji maarufu tu hapa Tanzania. Sasa Zuchu ameenda kutengeneza ka skit fulani hivi, yani kama vile kivideo kwa ajili tu ya kupromote hiyo ngoma, kwamba anamfuata huyo Asarito kila sehemu, chumbani, chooni, mpaka kwenye gari. Lengo ni kwamba anamuuliza who is Amanda. Nadhani unaelewa hiyo theme ya huu wimbo mpya wa Zuchu. Kwa hivyo basi Elmando bwana yeye amekuja kulizungumzia hili swala akiwa ameambatanisha na hiyo video challenge mpya kabisa ya Zuchu ambayo ameifanya skit na huyu jamaa anaitwa Isarito. Alafu hapa chini katika caption bwana akaandika kwamba bwana, hii nyimbo ni mbaya, ameuliza. Mashabiki wa Bongo wengi sana hawajui wanachokitaka. Akaendelea kusema kwamba mtu mmoja anieleze hapa chini ubaya wa hii ngoma ni upi, au mnatarajia ngoma gani? Hata jana nilisema kabisa kwamba ukimuuliza shabiki yoyote yule ubaya wa hii ngoma ni upi, atakwambia kwamba yeye hajapenda huo wimbo, sababu nyingine hana. Alafu akaendelea kusema kwamba bwana, kama unabisha muulize shabiki anayesema kwamba hii ngoma ni mbaya, akupe sababu ya kusema hii ngoma mbaya ni nini. Sio kila ngoma lazima iwe ya inspiration, revolution, maisha magumu au siasa. Kuna muda ngoma ni vibe tu. Jana nimeona mashabiki wanamshambulia Zuchu kwamba ngoma yake ni mbaya. Hivi shabiki ukimuuliza anataka Zuchu aimbe muziki wa aina gani, hawezi kukujibu. Ukweli ni kwamba mziki ni feelings, eh? Kila mtu ana uhuru wa kuchagua mziki anaopenda yeye mwenyewe. Pia vile vile kwa msanii, biashara ya mziki au soko la mziki ni huria. Kila msanii ana haki ya kuchagua staili yake ya mziki anayoipenda yeye mwenyewe kuimba na anayoamua kuiamini kwamba itampa kile ambacho yeye anachotaka kufanya kifanikiwe au itamlipa. Kwa hivyo basi inabidi afanye. Ukiona wimbo hujaupenda, basi kwa akili yako usifosi msanii aimbe unachokitaka wewe. Chagua aina nyingine ya mziki utakaoipenda wewe usikilize. Mwache msanii afanye anachokiona kwamba kinaweza kikatimiza malengo yake katika karia yake ya mziki. Umeona bwana eh? Haya, wasanii wanaangalia biashara, soko linataka nini. Nilishasema kwamba mashabiki wana aina za mziki wao kichwani. Msanii akibadilika tu kidogo, eti wimbo ni mbaya.
Lakini pia vile vile ni kwamba kitu kibaya zaidi ni kwamba mashabiki wengi sana hawajui soko la kimataifa linataka nini. Rema anaimba maudhui gani ama piano zina maudhui gani? Si lakini si unaona kinachotokea ni kwamba hao wana wote wanapiga pesa. Kwa kifupi ni kwamba hii ngoma maudhui yamesimama vibaya mno, kaimba vitu ambavyo vipo na vinatokea kwenye maisha yetu kila siku. Secondly ni kwamba ngoma na saundi yake ni kali, tofauti kabisa na nyimbo nyingine. Ubunifu wake humu ndani ni wa hali ya juu, biti ya Zombi ameivaa, ZUCHU kaandika mashairi yameshiba, maana ujumbe umeeleweka. Melody kachagua ambayo ni melody nzuri ambayo inaweza ikanasa kwenye vichwa vya watu wengi. Haya sasa, naomba unieleweshe mimi kwamba mzee amekosea wapi kwenye hii ngoma, ubaya wake uko wapi? Kwa hiyo hapa watu bwana wamepewa hiyo watu hapa bwana wamepewa hiyo taski, waseme kwamba wale wanaosema kwamba ngoma ya ZUCHU ni mbaya, hebu waeleze kwenye comment section kwamba ubaya wake uko wapi. Haya, so tukirudi kwenye point ni kwamba watu of course bwana wamekuja kuweka maoni yao. Huyu hapa anaitwa Christopher 124 underscore amesema bwana Rema anapiga pesa kwa ngoma za aina hiyo, ngoma za vibe tu, hakuna mambo ya lyrics, no lyrics. Album yake ya He Is ngoma karibia zote ni vibes tu. Soko la kimataifa linahitaji ngoma za namna hii, that's why ngoma hizi ni rahisi sana eh. Aha, ameandika hapa that's why ngoma hizi ni rahisi sana kufanikiwa, sababu nchi nyingine hazitaelewa lugha yako, ila watapenda vibes na melody. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Mwingine huyu hapa anasema kwamba bwana, for me ngoma ni kali, ila lugha amenichanganya, yani amechanganya watu, japo ni Kiingereza chepesi sana. Kwa mtu kwamba bwana, kiukweli aliyemaliza kusoma aje aniambie anajitetea nini huyo. Kwa sababu bwana, haina ubaya, wengine ni haters tu wa ZUCHU, wanatumia mwanya kwamba sisi hatujaielewa hiyo ngoma, lakini kifupi ni kwamba tu hawapendi kuona chochote kutoka kwa bibie ZUCHU. Kwa sababu bwana brother, bora uongee wewe, maana tukiongea sisi tunaonekana ni machawa. Kwa sababu kwamba bwana, tuambie we mwenyewe kwanza kabisa uzuri wa hii nyimbo uko wapi? Haya mambo hayo. Kuna mtu anasema bwana, ukweli usemwe tu na peleka message kwa muhusika, wala usitumie nguvu nyingi kwa promo. Nyimbo tumeikataa sisi kama mashabiki wake, ila hapo hamna kitu ambacho tunachokielewa. Unajua kabisa kwamba hiyo ngoma hamna kitu, ila unajaribu tu kubalance cause watu wengi sana wameishaikataa. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha bwana una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.